Ripoti kuhusu zoezi la kuhesabu upya wafanyikazi huko Kisii imetolewa hii leo, huku sasa ikibainika kuwa kuna wafanyikazi waliojifanya kuwa walemavu. Ripoti hiyo ilikabidhiwa Gavana Simba Arati imeonyesha kuwa mbali na wafanyikazi 100 waliojifanya kuishi na ulemavu, wengine zaidi ya 1,000 walikuwa wafanyikazi hewa. Crispin Otieno na mengi zaidi kutoka kaunti ya Kisii.
Asubuhi Jumatano, uwanja wa Gusii ulikuwa wenye shughuli chungu nzima. Wafanyikazi wote wa kaunti ya Kisii wakikongamana katika uga huu kujua mustakabali wao kuhusiana na ripoti ya ukaguzi uliofanywa na taasisi ya masuala ya usimamizi wa wafanyikazi ya IHRM yapata miezi 2 iliyopita. Hii leo ripoti hiyo ikikabidhiwa rasmi gavana wa Kisii Simba Arati. Katika ripoti hiyo ya ukaguzi, jumla ya wafanyikazi 1314 wamekuwa wakipokea mishahara ya mamilioni ya pesa bila kufanya kazi yoyote. Katika ripoti hiyo imebainika kuwa kati ya mwezi Juni na Oktoba mwaka jana, jumla ya shilingi milioni 48.7 zililipwa kama marupurupu kinyume na sheria. Ripoti hiyo pia ikiashiria kuwa kati ya wafanyikazi 147 waliosajiliwa kuwa walemavu, 100 walikuwa kamwe sio walemavu.
Between the year 2013 and 2021, 46 employees left the county government, 45 through retirement and 1 through death. Notably, these employees, they still appear in the payroll for October 2022.
Gavana Arati akielezea kushangazwa na matokeo hayo, akisema wahusika watakabiliwa kisheria, akitaka uwajibikaji katika serikali yake.
Mtu yeyote who has been mentioned in that report, be prepared to carry your own cross. And I'm happy that you have the records, all records. I know we'll start litigation issues, but for this one,
Kuhusu suala la makaratasi, imebainika kwamba zaidi ya wafanyikazi 1500 walitumia stakabadhi gushi kutafuta kazi. Ripoti hiyo kikamilifu itawasilishwa mbele ya Arati wiki ijayo. Na huku ripoti hiyo ya wafanyikazi kudhihirisha uhalisia wa mambo katika kaunti hii, gavana wa Kisii Simba Arati anasema kwamba atafanya kila awezalo ili kuziba mianya yote ya ufisadi, kando na kuboresha huduma kwa wananchi. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.